For the public consumption. Gentleman is here.
Ni Jumamosi ya weekend iliyopita, Donald Trump aliandika historia ya kuwa aliyekuwa kiongozi mkubwa kwa nchini Marekani kama rais kulaunch viatu vyake ni sneakers na kuuzika ndani ya muda mfupi tu. Mwanasiasa huyu na pia mfanyabiashara alilaunch sneakers zake zitwazo Never Surrender High Top Sneakers kwa jozi moja kuuzika kwa dola 399, lakini zilikuwa ni jozi 1000 pekee ambazo zilikuwa zimezalishwa na kuuzika ndani ya muda mfupi sana. Sasa kipindi ambacho ana launch viatu hivi aliweka wazi kuwa hii ni idea ambayo alikuwa nao zaidi ya miaka 10 iliyopita, lakini ameona kwa sasa uwe wakati mzuri kwa watu kuvipata viatu hivyo, na hii kweli imefuatia tu kutokana na mahakama huko New York nchini Marekani kumorder aliyekuwa kiongozi huyu wa Marekani kulipa fidia kiasi cha fedha dola milioni 355 baada ya kukutwa na makosa ya udanganyifu wa mali zake, yani kuongeza thamani ya mali zake ili kuweza kuwadanganya wakopeshaji. So hii kwake ilikuwa ni kama fursa kwa kutangaza ama kuja na vitu hivi. Sasa kuonesha kuwa ana ukaribu mkubwa sana na rapper Kanye West kipindi ambacho alikuwa akifanya uzinduzi, yani kipanda on stage, akaitumia single ya CARNIVAL inayopatikana kwenye Vultures album ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana tangu kutoka kwake, na kazi hiyo kusikika kwenye background ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa mashabiki ambao walikuwa wamehudhuria kwenye event husika, lakini pia hata kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na Kanye West mwenyewe alishare video hiyo ambayo inamuonyesha Donald Trump akipanda on stage kufanya launching na kisha tu kusindikiza na caption isemayo "That made me smile", yani kwamba amefurahishwa na hicho kitendo. Cha kwanza ni Donald Trump upande wa masuala ya kibiashara kwa kulaunch sneakers zake, na cha pili ni kuitumia kazi yake hit ya CARNIVAL ambayo tuseme kwa sasa ndio kama inaibeba album ya Vultures, ushirikiano wake na Ty Dolla Sign. Na ukumbuke hii imeweza kufuatia ikiwa tuna siku kadhaa kupitia TMZ alipojua rapper Kanye West kwenye uchaguzi ambao utafanyika mwishoni mwa mwaka 2024 kwa nchini Marekani, atamsapoti kiongozi gani upande wa urais, akasema kuwa ni Donald Trump, na hiki ndicho kitu ambacho watu wakitegemea, na hii ni kutokana kuwa tayari tangu mwaka 2023 amekwisha kuweka wazi hatojihusisha na masuala ya kisiasa, hasa kuwania urais kama ambavyo alifanya kwa mwaka 2020. Hii ni post ambayo tayari amekwisha kuifuta, lakini ni screenshot ya reaction ya rapper Kanye West kwa rafiki yake huyo kuitumia kazi ya CARNIVAL kipindi ambacho alikuwa akizindua viatu hivi ambavyo tayari vimekwisha kuuzika vyote. Hiyo ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.